Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli ziara ya leo tumeona faida kubwa ya jinsi mikakati ya ujenzi wa madarasa na matundu ya vyoo inavyofanya katika mtaa huu. Kwa jina naitwa Saidi Rajabu Musa, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Ihila, ambapo kwa leo nilikuwa mwenyekiti wa muda kutokana na udhuru wa mwenyekiti wangu. Ziara yetu imeanza mapema saa 4. Ziara yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia shughuli za ujenzi wa kimkakati katika madarasa ya shule ambayo serikali kuu imekuwa imetekeleza kutuma fedha kuja hapa kwa ajili ya mapungufu ya madarasa. Na hii inatokana kwamba mtaa wa Ihila au shule ya Bulale kulikuwa na wanafunzi wengi zaidi ya 4127, madarasa yatosha. Lakini kutokana na kilio hicho, basi serikali kuu kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan alisikia kilio na kutupatia fedha za kutosha. Leo sisi kama viongozi wa kamati ya siasa tawi tulikuwa tunaangalia ujenzi huo kama unaenda kwa wakati au kuna matatizo gani. Katika ziara yetu hii tumeona ujenzi unaenda vizuri. Kwanza management ya shule inafanya mahusiano mazuri na wazabuni, na zabuni ambazo zinatangazwa hapo tunaona zinafuata utaratibu mzuri kama kanuni ilivyo. Taratibu zote za manunuzi tumeziona, upokeaji wa manunuzi tumeuona, na jinsi mali inayotoka kwenye ghala kwenda kwenye matumizi inasimamiwa vizuri. Hivyo kwa hali kama hii peke yake inatosha kwamba kuona uongozi ulioko hapa, wataalamu, management ya shule na kamati za siasa tawi na kata wanakuja kuona ujenzi unavyoendelea. Na hii ndio sehemu kuu ya kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pahali popote ambapo pana miradi mikuu ya kimkakati na tawi la chama lipo au ofisi za chama zilipo, ndipo tunapoenda kuona shughuli kama zinatekelezwa. Maana ujenzi wa madarasa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo viongozi wote wa serikali kuu wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama watu tunaoshika ilani tunasimamia ilani, na ndio maana tunafika katika hali hii.
Naam, tunaona miradi yote ya ndani ya kata hii ya Buhongwa inasimamiwa na Mheshimiwa diwani husika Joseph Bernard Kabadi. Pengine kwa hali ambayo anaifanya kwa ishara kwamba miradi hii anaisimamia, kipi ambacho unaweza ukazungumzia swala nzima la mchakato wa maendeleo ya kata ya Buhongwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli katika viongozi wetu hawa wa wilaya ya Nyamagana na kata ya Buhongwa, Mheshimiwa Diwani Joseph Kabadi na mbunge wetu wa Nyamagana Stanislaus Mabula Shing'oma, kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Na hao ndio imekuwa chanzo cha sisi kupata hela, kwa sababu yale mapungufu walionayo kwenye sehemu zao, iwe kwenye jimbo, iwe kwenye kata, kulingana na kutembelea shule, matokeo ya kupata hizi hela ni viongozi hawa wanatembelea sehemu zenye mapungufu, wanapata hali inayoonekana kwamba hali hii ina mapungufu ya hela. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Mheshimiwa Kabadi anatembea mpaka chini, na inafikia hatua ndo anapata taarifa kama hizi, wanafunzi wamerundikana, analipeleka mbele kwenye halmashauri kuu, wanalijadili, na ndio maana anapata hela. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Mheshimiwa Kabadi aungwe mkono kama anaweza kushughulikia hela zikaja huko, na sisi watu wa huko wa chini kama kamati za siasa na viongozi wengine tuhakikishe tunafanya kazi zetu vizuri. Sasa hela kama zimepatikana, mwenye kazi ya kushughulikia hela ameshughulikia, zimekuja hela. Sisi wasimamizi wa huku tunakosekana. Tufanye umoja wetu ili kufanikisha azma ya kiongozi wetu ambaye ni diwani wa kata na mbunge wetu, kwa maana ya kwamba miradi hii iweze kukamilika kwa wakati, ili siku nyingine wakiomba wapate hela kwa ajili ya kuendeleza shughuli zingine za kimkakati kimaendeleo.
Naam, kwa upande wako Speni, tuzungumzie swala nzima la Mheshimiwa diwani kwa vile anavyojitoa kuashiria kwamba anatekeleza mahitaji ya wananchi ndani ya kata ya Buhongwa.
Nikushukuru mwandishi wa habari kwa kata ya Buhongwa, Mheshimiwa Joseph Kabadi ambaye ni diwani wa kata ya Buhongwa, kazi anaupiga mwingi, kazi anaipiga. Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu tu aweze kuendelea kupambana na kata yake, hatimaye alichokiahidi wakati wa kampeni yake aweze kukitimiza. Lakini pia kama sisi Wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunaenda tunayaona matunda yake aliyokuwa anayaahidi mpaka sasa. Nadhani kama yuko 80% ya vitendo alivyokuwa anaviahidi. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Joseph Bernard Kabadi, aendelee kupiga mwingi, namwombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia mbunge wa jimbo la Nyamagana na yeye anaendelea kupiga mwingi kwa sababu kazi inaendelea katika jimbo lake. Naona kila kata ina miradi ya ujenzi, kila sehemu kuna miradi mbalimbali, miradi ya miundombinu, miradi ya maji inaendelea. Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu, pia namshukuru sana. Lakini pia nimshukuru katibu wangu na mwenyekiti wa muda wa tawi hili la Ihira, kwa kweli anapambana na anahakikisha kweli mambo yanaenda kunyoka, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kikishindwa katika tawi hili ni katibu wetu ndo ameshindwa, na najua kazi anaipiga na nasema kazi iendelee.
Na mkatibu, kabla tujamalizia hapo tu, tumezungumzia swala zima la mbunge pia la diwani. Vile vile tunaye mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mama Amina Makilagi. Kwa maendeleo ya kata, maendeleo pia ya wilaya ya Nyamagana hawezi kubaki nyuma, maana yeye ndio msimamizi wa kila kitu. Pengine kwake hili mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mama Amina Makilagi, kipi ambacho unaweza ukazungumza kwa upande wako kwa vile ambavyo anafanya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri kikubwa sana mkuu wa wilaya, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunayo bahati kubwa sana katika wilaya ya Nyamagana kupata viongozi waadilifu, yani wanaosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Mkuu wa wilaya sehemu kubwa yeye ninapomfahamu mimi ni kada wa chama, na ndio maana katika shughuli hizi amekuwa akishuka chini vizuri. Kwa mfano katika shule hii ya Bulale, mkuu wa wilaya tulikuwa tunashinda naye hapa kwa kuchimba misingi pamoja na mbunge, na tangu awali kuanzia mkuu wa mkoa Ernest nani
Engineer Robert Gabriel.
Robert Gabriel.
Engineer Robert Gabriel, mkakati huu tuliuanza naye mapema kwa kushirikisha wananchi. Kwa hiyo kila pahala penye mikakati inapoanzishwa, mkuu wa wilaya anahusika na viongozi wengine, kwa sababu mkuu wa wilaya ndo sehemu, ndo mwenye jimbo hasa la kwetu. Maana mkuu wa wilaya ndo mwenye jimbo la wilaya ya Nyamagana, ndio maana tunampata mbunge wetu mmoja Mabula huyo na madiwani wetu hao. Mikakati inapofanyika, kwa hiyo kila kata mkuu wa wilaya anashuka kuhakikisha sehemu yoyote iliyopelekwa miradi ya kimkakati na serikali kuu, yeye ndo mkuu wa maeneo haya anasimamia na kuhakikisha mipango mizuri imewekwa, kuhakikisha fedha zile za serikali zilizotolewa ambazo ni za walipa kodi zinafanya kazi yake vizuri kwa adhima kuu ya rais alivyoagiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hayo ndio matakwa ya mkuu wa wilaya. Maana yake wanasema uongozi ni chain of command. Mambo yameshuka kutoka ngazi za juu. Mkuu anashusha mkoa, mkoa wa wilaya, naye anashusha huku kwenye majimbo na kata. Basi wajibu wake mkubwa anautekeleza vizuri. Kwa kweli tunamshukuru sana kiongozi huyu, asituache kutusimamia kwa sababu maana haya ndio majukumu yake, anatukumbusha wajibu zaidi na sisi tunajifunza zaidi katika kutekeleza kazi kwa umuhimu kama huo. Asante sana mtangazaji.
Naam, kwako Spen Mohamed, pengine una la kuongezea swala zima la mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mama Amina Makilagi?
Nimshukuru sana mkuu wa wilaya Nyamagana Ana Amina Makilagi ambaye anahakikisha usalama unaendelea kuwepo katika wilaya yake, maana mkuu wa wilaya ndiye mwenyekiti wa usalama wilaya. Mimi nasema nimpongeze kwa sababu wilaya ya Nyamagana iko salama na vitisho hapana kabisa, labda tu vibaka wadogo wadogo tu hawakosi wa kusumbua sumbua, lakini Nyamagana iko salama. Mama ni makini, mama anazingatia utaratibu na kawaida, kazi inaendelea. Nimpongeze sana, asante sana.